Mheshimiwa Ritta Kabati, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa utekelezaji wa miradi ya maji unategemea na mpango wa fedha, natambua kuna baadhi ya makandarasi wengi bado hawajalipwa fedha zao. Je, ni lini sasa mkandarasi ambaye anatekeleza mradi wa mji mdogo wa Ilula katika jimbo la Kilolo atapatiwa malipo yake ili wananchi wa Ilula waache kupatiwa migao ya maji mara kwa mara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji, awali ya yote kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuwapigania kina mama na Watanzania hususan katika swala zima la maji. Lakini kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Kama unavyoona gari haliwezi kwenda bila mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tulikuwa tunadaiwa takriban zaidi ya bilioni 88 na wakandarasi, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Wizara ya Fedha wametupatia fedha zote bilioni 88 ambazo tulikuwa tunadaiwa na wakandarasi. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika mradi wake ule wa Ilole kwa Mheshimiwa Mwamoto Ikilolo pale tumekwisha mlipa zaidi ya bilioni 1. Tunataka zile fedha tulizomlipa sasa awekeze pale katika kuhakikisha na kamilisha mradi na wananchi wa Ilula waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mafupi yenye kueleweka.